Ninakuamkua mtazamaji wa Shalom TV, msikilizaji wa Wapo Radio FM na wale wote mnaotupata kupitia mitandao ya kijamii. Habari za leo hapo ulipo. Huu ni wakati mwingine mzuri kabisa wa kile kipindi ukipendacho cha Meza ya Askofu. Ninaye kukaribisha kama ilivyo ada ni Edna Malisa. Karibu tuwe sote. Mtazamaji na msikilizaji, wiki iliyopita tulimsikia Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa kwa ushirikiano na Mama Al Happiness Gamanywa, mke wa askofu huyu, wakitushirikisha kwa pamoja kila kitakachojiri katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach tarehe 25 na 26 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2017. Walitueleza kuhusu kuwepo kwa mkutano mkubwa kabisa na mkutano maalum wa Injili na maombezi kwa watoto kuanzia miaka 11 na kushuka chini. Je, leo hii Askofu Mkuu na Mama Askofu wana nini haswa cha kutujuza? Tayari niko nao hapa, niko na Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa kama unavyoona na mke wake Mama Al Happiness Gamanywa. Tunakwenda kuendeleza mahojiano tulikuachia wiki iliyopita kuhusiana na uwepo wa mkutano huu. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Naam. Amina.
Hongera kwa kazi ya Mungu.
Nashukuru
Maandalizi bila shaka yamepamba moto ya mkutano mkubwa wa Injili na maombezi
sana, na ndio nimekaribia wiki hii sasa kwa watoto
kwa watoto. Karibu sana.
sana.
Mama Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu tena.
Nashukuru.
Na bila shaka umebeba ujumbe mzito kabisa kwa kina mama na wazazi na walezi na watoto pia.
Kabisa kabisa.
Turejee kwako Askofu.
Naam.
Wiki iliyopita ulitujuza kwamba Jumapili ungefanya maombezi maalum ya ujazo wa Roho Mtakatifu kwa watoto, na yalifanyika ikiwa ni maandalizi ya ule mkutano.
Naam.
Hapo mkutano haujafika.
Naam.
Tumemshuhudia Roho Mtakatifu akiwajaza watoto katika ukumbi wa ushauri wa kibiblia na maombezi BCIC Mbezi Beach.
Naam.
Naomba nikusikie ukitujibu na kutuondolea utata. Kuna mahali kokote Biblia imewataja watoto kama wana nafasi ya kujazwa Roho Mtakatifu? Unajua jambo hili ni geni kidogo.
Ni geni kwa watu katika itikadi za madhehebu, lakini sio geni kibibilia. Na mnajua Biblia ni nzee kuliko madhehebu yaliyopo hivi sasa. Kwanza katika unabii wa ujio wa Roho Mtakatifu, tunasoma siku ile ya Pentekoste, Mtume Petro alinukuu nabii Yoeli aliposema, siku za mwisho asema Mungu atamwaga Roho wake kwa watu wote wenye mwili, na akataja habari za makundi ya watakaopokea Roho Mtakatifu. Akataja vijana, akataja mpaka wazee, ikiwa inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu anakuja kwa wote katika familia, wazazi na watoto katika familia. Lakini pia Petro amelielezea wakati walipoulizwa sasa, wale waliojazwa Roho Mtakatifu walipowaona wananena kwa lugha, akasema sasa tufanyaje? Akasema tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote, wa rika zote, jinsia zote, tabaka zote, wakiwemo na watoto.
Ni majibu ya Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa akifafanua kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu kwa watoto na Biblia inavyozungumzia swala hilo. Bila shaka huduma hii ya ujazo wa Roho Mtakatifu itafanyika kwenye mkutano ule wa Injili na maombezi kwa watoto.
Kwa sababu mkutano ni wa siku mbili, Jumamosi na Jumapili. Jumamosi ni maalum kwa ajili ya ujumbe utakaoambatana na maombezi ya utakaso yanayolenga kuwafungua watoto katika vifungo vya giza ambavyo vinatokana na makuzi hatarishi ya kuona na kusikia mambo mabaya yamewaathiri kisaikolojia na kiroho. Kwa hiyo neno la Yesu Kristo litalenga kuwafanya watoto wajue kwamba Yesu Kristo anataka kuwafungua katika vifungo ambavyo wao vimewashinda, hata na wazazi pia vimewashinda, kwa sababu vifungo hivyo sio kwa watoto tu, hata kwa wazazi vile. Kwa Kwa Jumamosi itakuwa ni Jumamosi ya kufunguliwa, maombezi ya kufunguliwa. Lakini Jumapili sasa, baada ya kufunguliwa, lazima kuwepo na kitu mbadala, na mbadala ndio huo ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwanza itatolewa elimu, lakini pia swala la kujazwa Roho Mtakatifu sio uamuzi wa mtu binafsi kama Askofu Gamanywa, ni ahadi ya Yesu Kristo kwa wale ambao anaona wako tayari na wamejiweka katika ushirika na yeye. Kwa hiyo watoto wale watakaokuwa wamempa Yesu Kristo maisha yao Jumamosi wataandaliwa kwa ajili ya kumpokea Roho Mtakatifu Jumapili, na ujumbe utaendelea kwa hizo siku mbili. Kwa hiyo kufunguliwa katika vifungo vya giza, lakini pili ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndio Injili. Kusema Injili kwa watoto ndio mambo hayo,
Unapozungumzia kufunguliwa watoto unamaanisha waletwe watoto wenye magonjwa, tabia zilizoshindikana, wenye udumavu na shida nyingine nyingi.
haswa watukutu, wakorofi, wezi, wanaodokoa mboga na kila kero, ili wakija kwa Yesu, Yesu atawafungua katika vifungo hivyo. Lakini pili, akisha kuwafungua hata waacha tu watupu, atawajaza Roho Mtakatifu ili waanze kuwa na maisha mapya ya tabia njema na pia kuwa na mwelekeo wa kumcha Mungu, na ili waweze kufanikisha vipaji ambavyo Mungu ameviweka ndani yao viweze kukua katika viwango vya ubora unaolingana na maadili ya kiimani.
Kuna mzazi haelewi kwa nini mtoto wake ajazwe Roho Mtakatifu. Kuna umuhimu gani? Naomba utumie nafasi hii kumwelimisha mzazi huyu.
Umuhimu wa mtoto kujazwa Roho Mtakatifu ni agizo kwanza la Yesu Kristo, ni ahadi ya Yesu Kristo na ni zawadi ya Yesu Kristo. Sasa mzazi gani ambaye hataki agizo la Yesu Kristo lisitimie kwa mtoto wake? Mzazi gani ambaye hataki zawadi ya Roho Mtakatifu kutoka kwa Yesu isitimie kwa mtoto wake? Na mzazi gani ambaye anataka mtoto aendelee kuwa na roho wachafu badala ya kuwa na Roho Mtakatifu? Nadhani hakuna mzazi wa namna hiyo. Ndiyo, inawezekana ikawa ni kitu kipya katika jamii, lakini sio kipya katika Biblia, sio kipya katika huduma ninazozifanya. Si Jumapili iliyopita nimefanya na mtaona hata na vishuhuda shuhuda vya watoto waliojazwa Roho Mtakatifu.
Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Yuko juu yako, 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 yuko juu yako. Sasa toa sauti yako, toa sauti yako, mwambie Yesu mkono wake uko juu yako, uko juu yako. Sasa unaitwa nani?
Vivian.
Una miaka mingapi?
11.
Una miaka mingapi?
11.
11. Ehe. Hebu sema nini kimetokea?
Nasikia furaha.
Aha. Ana miaka 11. Kilichobakia wewe mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo sina maelezo zaidi ya hapo. Amina, amina. Aha. Jina lako nani?
Vivian Gaspar.
Una miaka mingapi?
13.
Aha. Imekuwaje?
Wakati ulikuwa unasema hapa, nitakaposema pokea, sema asante Yesu.
Aha.
Nimesema kama mara tatu tu, nikaanza kutetemeka, mdomo unaongea vitu visivyoeleweka.
Aha. Aha.
Tokea hapo yani naongea tu, mdomo unatetemeka. Baada hapo nasikia amani, furaha moyoni mwangu.
Amani, furaha. Mungu akubariki sana. Asante sana. Unaitwa nani?
Melissa George.
Una miaka mingapi?
10.
10. Haya, nipe habari.
Kipindi tumemaliza kuimba ule mwimbo, mara ya kwanza nilivyosema asante Yesu, yani nilisikia msisimko mkubwa sana.
Aha. Aha. Msisimko mkubwa sana. Alafu
Ndo nikaanza kusema kwa lugha mpya.
ukaanza kusema kwa lugha mpya. Kiingereza ulikuwa unasema nini?
Kwa lugha mpya.
Kwa lugha mpya.
Ndio.
Anasisitiza ni kwa lugha mpya. Mungu akubariki sana. Aha.
Kwa jina naitwa Joshua. Ulipokuwa unasema miaka 12.
Miaka mingapi? Aha.
Ulipokuwa unasema pokea, nikawa nasema asante Yesu, asante Yesu. Ghafla nikasikia lugha inabadilika kutoka Kiswahili na nikaanza kunena kwa lugha. Uliposema tuliopokea Roho Mtakatifu tuje mbele, nilipokuwa nakuja mbele nilikuwa na furaha.
Kiswahili kikabadilika, ilikuwa Kiingereza au Kifaransa au ilikuwa nini?
Sijui.
Sijui. Haya, hongera sana. Jina lako?
Naitwa Angela Julius na miaka 16.
Miaka? Sema.
Napenda kumshukuru Mungu, nimempokea Roho Mtakatifu kwa sababu nilikuwa naamini kwamba Roho Mtakatifu anampokea tu watu wazima. Lakini napenda kumshukuru Mungu leo mchungaji alivyokuwa anasema kwamba pokea Roho Mtakatifu, inabidi ufungue moyo wako. Niliamini hivyo, nikawa naendelea kusema asante Yesu. Baada ya muda nikawa sielewi lugha ambayo nilikuwa naongea. Kichwani mwangu nilikuwa najaribu kusema asante Yesu, lakini yale maneno yalikuwa sio ambayo yalikuwa yanatoka. Nilikuwa nanena kwa lugha ambayo sielewi, hivyo napenda kumshukuru Mungu amenisaidia, nimepokea Roho Mtakatifu. Amen.
Kichwani mwake anasema asante Yesu, lakini kilichotoka kinywani haelewi, havina uhusiano. Asante sana. Makofi kwa Yesu Kristo kwa kazi aliyoifanya.
Sio mimi nayejaza Roho Mtakatifu, ni Yesu ambaye wakisha kumwamini alafu wakamuomba anawajaza Roho Mtakatifu. Mimi nafanya kuunganisha tu mawasiliano.
Umesema inawezekana ikawa ni jambo jipya katika jamii, lakini sio jambo jipya katika Biblia.
Naam. Yeah.
Watoto kujazwa Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Unanikumbusha usemi mmoja unasema, sio kila lililotangulia ni kweli.
Ehe. Sawa sawa.
Inaweza ikawa ni uongo ulitangulia afu ikaja kweli ukapingana naye.
Ehe. Naam.
Asante sana Askofu, nitarejea kwako baadaye. Roho Mtakatifu kwa watoto ni ahadi kutoka katika Biblia, ni zawadi kutoka kwa Yesu Kristo. Ndivyo anavyosema Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa. Mama Askofu, ninakuja kwako sasa. Mambo ya mkutano mkubwa wa Injili na maombezi kwa watoto. Tunapozungumzia Injili na maombezi ni masuala ya imani. Na mtoto mdogo kuanzia miaka 11 kushuka chini bado hajajitegemea. Imani yake inategemea sana msukumo wa mzazi na mlezi wake. Narejea tena kwako mama, nafasi ya wazazi na walezi katika kulea na kukuza imani ya watoto hawa ikoje?
Nashukuru kwa swali zuri. Nafasi ya wazazi ni kubwa sana na ni muhimu kulea watoto kwa jinsi ipasavyo, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, tukisoma kwenye Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa tukiangalia swala hili kwa wazazi, kama unampenda mtoto wako na unataka asipotee, kwa sababu neno linasema kila amwaminie asipotee. Kwa hiyo ina maana watoto wetu kama hawamwamini Yesu watapotea. Hilo ni jambo ambalo linatisha, tena linasikitisha sana. Kwa hiyo tunasisitiza wazazi kuhakikisha tunawalea watoto wetu kwa namna ambayo watamwamini Yesu, watajua kwamba Yesu ni nani, watajua kwamba Yesu anafanya nini, Yesu anapenda tabia za namna gani. Na kwa njia hiyo utakuwa umemwokoa mtoto wako, hatapotea.
Atakuwa amemwamini Yesu ambaye ni njia tena ni uzima. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza wazazi sana wawalete watoto kwa Yesu, na pia kuwaelimisha toka akiwa wadogo. Ni rahisi sana kwa wazazi, kwa sababu wanakuwa na watoto muda wote. Ni rahisi kumleta Yesu kwa watoto, wakiwajulisha watoto kwamba Yesu ni nani na anafanya nini, na kwa njia hiyo itakuwa rahisi kumpokea, kumwamini, na kwa njia hiyo watoto wetu hawatapotea. Ndio maana tunaweka msisitizo watoto kuletwa kwa Yesu. Na kwa vile watoto nao ni watu, kama neno linavyosema, kila mtu amwaminie. Watoto wanaamini hata bila shida yoyote. Watu wazima ni wabishi kidogo, lakini mtoto akielewa anaamini moja kwa moja, na inakuwa rahisi sana kumleta kwa Yesu.
Asante. Mama Happiness Gamanywa anatuambia kila mtu amwaminie asipotee. Ananukuu maandiko yao yakisisitiza kwamba jamani, wazazi, walezi na Watanzania kwa ujumla, hata mtoto ni mtu na akiamini hatapotea. Ndio maana yeye na askofu wameamua sasa kulitazama kundi hili ambalo lilikuwa kama limesahaulika hivi la watoto kwa ajili ya Injili na maombezi ya kufunguliwa kwao. Baba Askofu, Jumamosi na Jumapili kwenye ule mkutano mkubwa wa Injili na maombezi, mkutano unatarajiwa kuanza muda gani?
Tumeweka muda wa kawaida tu alasiri kuanzia saa 8 mpaka saa 12, na ni ndio muda mwafaka, lakini pia kwa sababu hawa ni watoto na huwezi ukawapa dozi kubwa kuliko saizi yao. Hiyo Jumamosi itakuwa na ratiba ambayo imejumuisha vitu vya kuwafanya watoto pia wachangamke. Watakuwa na watoto wenzao wanaoimba nyimbo za vipaji, watoto wenzao wanaohubiri vipaji vya kuhubiri kwa staili ambayo watoto wenyewe wataona kwamba kumbe wanahudumiwa na watoto wenzao. Na wakati huo huo sasa ndo tutapata nafasi ya kuingiza ujumbe wa neno ambao utawalenga wazazi waliowaleta watoto, lakini pia utawalenga watoto walioletwa na wazazi, na yatafuatia maombezi baada ya ujumbe huo, na saa 12 inakuwa ndio mwisho wa ratiba ya Jumamosi. Jumapili ni siku nzima, kuna ibada kuu inayoanza saa 4 mpaka saa 7 ambayo wazazi wote na walezi wanaalikwa kushiriki kwenye hiyo ibada, na ujumbe utalenga wazazi jinsi ya kuwafanya watu na hasa watoto kudumu katika imani na maadili mema, ili kupunguza presha walizonazo za utundu na utukutu wa watoto walioathiriwa na hasa utandawazi wa teknolojia ya hivi sasa. Then kuanzia saa 8 sasa ndio inaingia hiyo ratiba ya mkutano wa Injili kwa watoto na maombezi, ambayo sasa kama kawaida pia kutakuwepo na watoto kuchukua nafasi katika ratiba ile, alafu mimi na mke wangu tutachukua nafasi ya kutoa huduma ya neno na maombezi, na hasa tukilenga na jopo la wachungaji wote kuwaombea watoto juu ya Roho Mtakatifu na baraka na kuwabariki. Na kwenye ibada ya saa 5 kutakuwa na kubariki watoto wadogo ambao hao kwa sababu ya udogo wao hawajaanza hata kusema, hawezi kujazwa Roho Mtakatifu. Ile huduma nyingine ya ujazo itafanyika jioni, lakini ya kubariki watoto itafanyika asubuhi. Kwa hiyo Jumapili itakuwa ni theme ile inaendelea kwa wazazi na walezi na watoto.
Na namna ya familia nzima kukamilika, kama Mungu mwenyewe alivyosema kwamba mimi ndio nitakuwa mwenye nyumba, mkuu wa nyumba. Kwa hiyo wazazi na watoto wakiwa na Roho Mtakatifu, maana yake hiyo nyumba imekuwa ni nyumba ya Mungu na itakuwa salama. Ndio hasa lengo kubwa la hizo siku mbili za mkutano mkubwa wa Injili kwa watoto na maombezi.
Kama nimekuelewa vizuri, kuna pointi imezungumzia hapa kwamba utatoa elimu kidogo ya nafasi ya wazazi na walezi katika kumlea mtoto kwenye maadili mema.
Na watoto si wanaletwa, na kama wanaletwa, huyu anayewaleta hawa watoto au mtoto au watoto, yeye ndiye anayetakiwa kuona mtoto anaambiwa nini na hicho anachoambiwa atakitekelezaje. Kwa hiyo, na yeye ndiye mpishi au anayefuatilia kile ambacho mtoto alichoambiwa. Kwa hiyo huwezi kumtenganisha mzazi na mtoto wake katika ujumbe ule, kwa sababu mzazi anawajibika kuona ujumbe unamsaidia mtoto, lakini pia ujumbe uanze kwa mzazi mwenyewe. Kwa hiyo ni neno la Mungu kwa wote, lakini kuna nafasi ya mzazi katika hilo neno la Mungu na kuna nafasi ya mtoto katika hilo neno. Tunajua kwamba katika zile amri kumi kuna amri maalum ya watoto kuwaheshimu baba na mama, kuwaheshimu wazazi. Na swala la heshima sasa hivi limekuwa ni kama historia, bidhaa adimu. Na ndio maana kuna mtafaruku mkubwa katika jamii. Neno la Mungu linakwenda kuwarejesha watoto katika kutii amri ya kuheshimu wazazi.
Na kuna andiko linasema wazazi msiwachokoze watoto.
Msiwachokoze.
Kwa hiyo isije kuwa wanachokozwa pia.
Neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili.
Kweli.
Halibagui, halipendelei. Linasawazisha pande zote.
Tunaelekea kuhitimisha, Askofu, una wito wowote kwa wanaokusikiliza na kukutazama hivi sasa?
Kwa kipindi hiki, mzazi, mlezi na wewe mtazamaji na msikilizaji, Jumamosi hii saa 8:30 lete mtoto au watoto kwa Yesu. Maana Yesu amesema ufalme wa Mungu ni wa kwao, lakini ni pale wanapokuwa wameletwa kwa Yesu. Ina maana wasipoletwa kwa Yesu, ufalme wa Mungu unakuwa umeondolewa kwao na walezi na wazazi. Naomba tafadhali walete watoto kwa Yesu Jumamosi hii kuanzia saa 8 alasiri. Karibu sana.
Asante sana Askofu. Mama Askofu, nikupe nafasi utoe wito kwa kina mama na walezi wa kike.
Asante. Kina mama wenzangu, nasisitiza na kuwahimiza kuandaa watoto, muwalete katika mkutano, kuwakutanisha na Yesu. Yesu ambaye anadili na kila mtoto kwa jinsi alivyo. Kile mzazi unachokitamani mtoto wako awe, inabidi kukipeleka kwa Yesu siku hiyo, ili uweze kuona mabadiliko kwa mwanao kwa kumpokea Yesu katika maisha yake. Na wewe kama mzazi ndio unayepaswa kumlea kwa hicho atakachokuwa amekipokea. Kwa hiyo nawasisitiza na kuwakaribisha sana katika siku hiyo ya Jumamosi. Karibuni sana.
Mama Happiness Gamanywa anasema wewe kama mzazi na mlezi, vile mwanao unavyotaka awe, unaweza ukawasilisha ombi hilo mbele za Mungu ukiwa umempeleka mtoto wako kwenye huo mkutano mkubwa kabisa wa Injili na maombezi kwa watoto, kituo cha ushauri wa kibiblia na maombezi BCIC Mbezi Beach, Mbezi Beach Jogoo, jijini Dar es Salaam. Na bila shaka Mama Askofu kwa kusema hivi anamaanisha mzazi, mlezi, uje na mtoto wako. Na bila shaka wakati mtoto anaombewa na wewe utamlilia Mungu kwa kumsihi, Mungu naomba mwanangu umtendee hili na hili na hili na hili, na Mungu atakusikia. Bila shaka mama, ndicho ulichokuwa unamaanisha.
Ndio kabisa.
Wazazi wana nafasi ya kuwaombea watoto wao na Wakasikilizwa. Ni mkutano mkubwa kabisa wa Injili na maombezi kwa watoto miaka 11 na kushuka chini, BCIC Mbezi Beach, Mbezi Beach Jogoo, jijini Dar es Salaam, tarehe 25 na 26 mwezi wa 11 2017 kuanzia saa 8 mpaka saa 12 jioni. Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa akishirikiana na mke wake Mama Al Happiness Gamanywa wataongoza maombezi hayo. Askofu amesema kutakuwa na watoto watakaohudumu kwa ajili ya nyimbo za Injili, watoto watakao toa neno la Mungu na kuhudumia watoto wenzao, na hatimaye watumishi wa Mungu watakuja kufanya maombezi. Na mpaka kufikia hapa, meza ya askofu haina la ziada. Tufuatilie kwa 98.1 Wapo Radio FM, YouTube Bishop Sylvester Gamanywa, ukurasa wa Facebook wa Bishop Sylvester Gamanywa na ukurasa wa Facebook wa Wapo Mission International. Kwa taarifa zote kabisa za Wapo Mission International tembelea www.wapo.or.tz. Mimi ni Edna Malisa. Bye bye.